Sasa ona. Kwa hiyo wa kwanza aliyoniharibia maisha hayupo. Sasa kwa nini sisubiri mpaka nifike la saba, nifike form 4, nimalize, niende labda chuo kikuu, niamini niwe kama mbunge au rais? Kwa hiyo tusiwarithishe haya mambo ya usiku, tuwaache watoto walale, asubuhi waende shule. Na sisi kama tumechagua hayo maisha, tunaona la kurukaruka usiku, turuke sisi wenyewe. Nyinyi mnaonaje hapo? Yaani da hiyo kwenye ungo kaa peke yako, nenda da. Mtoto mwache alale pale.
Kuna mzazi ambaye hajachangia chakula? Ndio. Tupo hapa hapa. Unajisikiaje kwenye kimoyo huko? Kwa haya yote tuliyozungumza, unajisikiaje? Kwamba mtoto wa mwenzio anakula pale, wakwako akatoka asubuhi aliondoka. Atakupenda kesho, jiandae. Yaani utavuna unachokipanda. Kila mmoja anakwenda kuvuna alichokipanda. Kuna wakati unataka ujivunie useme, mwanangu, nakula matunda. Nikikumbuka kipindi kile uchangiaji wa chakula kule, lakini hawa ambao awali utakuja kusema tu akichomoka huyo akatoka, adios kipepe, sahau. Yaani hivi vitu viko vinakuja automatic tu. Yaani unakunda, yani utakwenda kula hicho ulichokipanda. Hukufanya naye hatofanya. Sio kwa makusudi, yani inakuja tu katika mfumo fulani.
Wananchi wa kitongoji cha Masonga kijijini Mraushi wamewashukuru Upendo Charity kwa kuwatembelea na kuwapatia elimu ya malezi pamoja na msaada ulioenda kwa watoto mapacha ambao walipoteza mama yao mara baada tu ya kuzaliwa. Mbali na shukrani hizo, wanakitongoji hao wamekiri kuwa kwao ni chachu kuweza kuwalea watoto hao, hivyo basi wanatoa wito kwa wadau wengine kuweza kuwatembelea watoto hao wadogo ambao bado wanahitaji msaada, kwani kwao kuna muda wanashindwa namna gani waweze kuwasaidia kutokana na ugumu wa maisha.
Na tena Mungu awabariki sana kwa kutoa msaada kwa wale watoto, kwa sababu ni kilio ambacho mtaa mzima tunalia kwa ajili ya wale watoto. Kwa vile tunashukuru kwa msaada wa wale watoto, kwa kweli Mungu awabariki, kwa sababu hali sio mzuri vijijini. Yule kijana amekwama na alikuwa na kiduka chake cha maana kabisa, tulikuwa tunakitegemea kabisa, lakini kimekufa kwa ajili ya wale watoto. Mnapokuja mkasaidia juu ya watoto wale, kwa kweli Mungu awabariki, tunamuona Mungu ndani yenu.
Mimi ni shangazi ya hawa mapacha, ni shangazi yao. Ninashukuru kwa msaada wenu kwa vitu ambavyo mmetuletea, maziwa na pia nguo. Ila ninashukuru na ninasema asante kwa msaada wenu, msiache kutusaidia kwa sababu naye watoto tuna changamoto. Na kama hivyo siku nyingine tunashangaa maziwa yanatuishia. Ila tunashukuru kwa msaada wenu, Mungu awabariki. Upendo Charity.
Naitwa Angela Faustini. Namshukuru Mungu kwa msaada wenu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndio aliyowawezesha haya yote, sio kwa akili yenu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu changamoto hizi tangu tumezipata, tupo pamoja na nyinyi, mnatusaidia na bado hamujatuacha. Ninasema asante, msikome hapo, bado endeleeni kutusaidia ili mbele tupate ushuhuda pia na hata nyinyi mupate ushuhuda. Mbarikiwe sana.
Naweza kusema kwamba kwa mimi naweza kusema kwamba nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia, na wengineo ikitokea changamoto kama hivi mnaweza kusaidiwa.